Ebana, kwa mujibu wa Maimartha ameweza kudai ya kwamba familia ya Diamond Platnumz kiujumla haiwezi kumheshimu Zuchu hata siku moja. Yeye Maimartha anasisitiza ya kwamba Zuchu apewi ile heshima ambayo inastahili na familia ya Diamond, ndio maana hawaishi kumfanyia drama, vibweka na manyanyaso. Hii ni baada ya siku mbili tatu ex wake na Diamond, hapa tunamzungumzia Aaliyah, kuonekana kwa ukaribu zaidi na mama yake na Diamond, hapa tunamzungumzia bibie Sandra, katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mama yake na Diamond. Sasa mambo yalianzia hapo na wengi walionekana kumwataki Zuchu, wengi wakituma comment kwamba Zuchu asaminiwi, Zuchu hapewi ile heshima ambayo anastahili kupewa mkwe kama mkwe, hapa wakimaanisha kwamba Diamond kwa sasa hivi amekwisha funga ndoa na Zuchu na amekuwa kwenye mahusiano sasa hivi almost miaka 6 sasa tangu wawili hao waanze mahusiano, na familia ya Diamond inaonekana kutokuwa na ukaribu kama walivyokuwa na ukaribu na maex wa Diamond. Tunakumbuka siku kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, tuliona mama yake na Diamond, dada yake na Diamond, Esma Platnumz walienda pale nchini Kenya kuweza kumsalimia aliyekuwa ex ama aliyekuwa mpenzi wake na Diamond, Tanasha Donna, kwenda kumsalimia pale, na walikuwa wakionekana na sura ya furaha, bashasha iliyojaa kwenye sura. Lakini pia tukaona pia hata kwa Aria hapo siku za juzi alikuwepo pale na mama yake na Diamond, mama yake na Diamond na familia nzima walionekana kuwa na furaha, kitendo ambacho kikamfanya mpaka Diamond kuweza kuandika ujumbe kwa mama yake na kusema kwamba mama, sinilisha kutambulisha mkwe wako vipi tena? Maswali yakawa mengi kwa Diamond. Sasa kwa mujibu wa Maimartha, yeye anadai ya kwamba Zuchu apewi ile heshima kama ya mkwe pale katika familia ya Diamond, ndio maana wanamletea madrama, wanamletea vijoka kila pakukicha. Of course huyo ni Maimartha. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya habari za kiburudani kutokea hapa ndani ya mipaka ya Tanzania.